Basi weka makofi yako pamoja ninapomleta mtumishi wa Mungu Bishop Donald ili alihudumu tena neno la Bwana katika kipindi ambacho kinafuata. Karibu sana baba. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya Apostle. Nilikuwa namwambia nimempenda bure. Amebariki moyo wangu na anafanania kila alichokuwa anakifundisha. Si ndio? Ya, anakifanania tu. Very simple, happily, mpaka unamuona Mungu ndani yake. Mimi wanapendaga kusema kwamba tu wewe mwache Mungu awe Mungu ndani yako. Na Mungu ana dimension nyingi ambazo anaweza kujidhihirisha kwa mtu. Ndio maana kila mtu ambaye Mungu amemuumba, amemuumba ili amwakilishe Mungu kwa dimension ambayo mwingine hatakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi acha nimshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nalibariki na kulitukuza jina lako takatifu, ambao umetupenda upeo wanao, ukatuzaa mara ya pili kwa neno lako, na kwa neno lako naendelea kutujenga kama alivyosema mtumishi wako Paulo, kwamba basi sasa na wakabidhi katika mikono yake Mungu na katika neno la neema yake liwezalo kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na hao wanaotakaswa. Asante kwamba unalituma neno lako la wakati liendelee kutujenga, maana umetukusudia tuwe nyumba yako. Neno lako linasema unatujenga kwa pamoja kama mawe yaliyo hai, tuwe maskani ya Roho. Wewe Mungu uliye Roho uishi ndani mwetu, upate kujidhihirisha katika ulimwengu. Asante kwa kibali hiki, asante kwa mnenaji wa kwanza ambao umenena kupitia kinywa chake. Tumekusikia Baba. Umefika wakati wa kutumia tena kinywa changu, uendelee kusema na sisi Baba. Najikabidhi mikononi mwako, naomba ulinzi kinywani mwangu, simama na kinywa changu. Weka ulinzi kinywani mwangu na wangojezi midomoni mwangu. Nisinene kibinadamu, wala adui asipate nafasi ya kupenyeza la kwake. Naomba kwa ajili pia ya wasikiaji, wape sikio sikivu na jicho linaloona, tukuone, tukusikie, tukubaliane na kile unachokifanya katika maisha yetu, maana unayo mambo mema kwa ajili yetu Bwana. Katika jina la Kristo Yesu ninaomba na kuamini, amen. Nafuata masharti ya Apostle, alisema Biblia yako. Sasa mimi Biblia yangu ni hii. Hii ni Biblia yangu. Sasa si Biblia kwangu mimi, hii sio Biblia. Hii ya kwangu hii is a library. Nina Biblia kama 20 humu za tafsiri mbalimbali. Nina masomo humu like 1,000 ninayo humu. Ya kwangu mwenyewe nayoandika kwa uvuvio na ya watu wengine. Sasa naposafiri na hili, alafu hili ni daftari langu. Kila anachofundisha kama pointi na kiandika. Alafu badala ya kufungua fungua mimi ni akishataja naliandika na lipaste na lisoma hapo hapo, sihangaiki kufungua, nalisomea hapo hapo. Teknolojia inakuwa. Zamani hata hizi unajua Biblia hizi physical ni nzuri, lakini kama una NIV peke yake imesha kulimit. Lakini kama una King James na yenyewe inakulimit. Sasa huku kuna tafsiri tofauti tofauti kwa sababu hizi Biblia zimeandikwa na watu na tafsiri mbalimbali. Kwa hiyo mpaka ufike pa kupata ile iliyokusudiwa na Mungu wakati aliporuhusu neno liandikwe. Hiyo ndio pointi kubwa. Napendaga kujua, na mwalimu ni Roho Mtakatifu ndiye alivuvia watu. Kwa hiyo huwa anapendaga kumuuliza, ulikuwa unamaanisha nini uliporuhusu huyu mtu aandike? Yaani unatakiwa unapolisoma uende zaidi ya zile herufi. Go beyond the letters. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ni mimi. Kwa hiyo, alafu kingine alichokisema, alisema huwa anakuja kumsikiliza Nixon.
Nixon naye anakuja kumsikiliza mhubiri. Sasa mimi pia Mungu alinifunulia hilo kwamba kila wakati ninapokuwa ninasimama na kufundisha huwa najirekodi hapo hapa. Kwa hiyo sikuja na hii kuja kupiga simu. Kwa hiyo hata jana si katika jina la Yesu. Usisikie kitu ambacho sijakisema. Naomba niweke mambo sawa. Usisikie kitu ambacho sijakisema. Na ni utaratibu wangu nimejiwekea kanisani. Nikishamaliza kufundisha, nikishuka madhabahuni, tuna group la kanisani, na release, yaani naiachilia iende kwa wanangu wakaendelee kusikiliza, na mimi nikirudi nyumbani nasikiliza, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anakutumia kuvisema ambavyo huwezi kuvikumbuka baadaye. Tena Apostle, kwa taarifa yako basi, hata we nimekurekodi. Siwezi nikaelewa au nikaandika kila kitu ninachokisema kwa wakati huo. Kwa hiyo na rekodi, nikirudi huko nakaa nasikiliza, I make my own notes, nime relax. Ndivyo ninavyojifunza. Kwa hiyo kama alivyokuwa anasema, lazima uwe na taa. Lazima uwe na taa inayowaka kwenda kumulikia kondoo. Asante kwa kutukumbusha wajibu wetu. Wakati tulipoanza, labda kabla sijasema neno, nimshukuru sana Bishop kwa fursa ambayo Mungu alivyokuongoza kwamba niwe ni mmoja katika wale ambao Mungu atakao kuwa anawatumia, na nishukuru watumishi wenzangu ambao tumeweza kumeagiana neema kama tulivyosema. Nilisema kushiriki meza ya Bwana, ukila ule mkate tu bila kuelewa maana yake utakuwa unakosa. Meza ya Bwana tunashiriki neema, na neema hii ameiweka ndani ya watu. Kwa hiyo mwili wa Kristo kwa sasa ni kanisa la Mungu, na neema yake tunaishiriki kwa kumpokea mtumishi mwenzako, kupokea ile neema iliyo ndani yake. Naomba niweke wazi, kama huwezi kumpokea mtumishi mwenzio ambaye Mungu ameweka neema ndani yake, lakini unashiriki meza ya Bwana kwa kula ile emblem, basi unakosa uzima. Kwa hiyo tujifunze kupokeana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Najua sitapata nafasi nyingine, yani hapa ndo naaga hivyo kusema jamani, kwa sababu ni kipindi changu cha mwisho. Nashukuru wote, nimshukuru sana mjomba wangu Bishop Lazaro Kiriama. Yeye ndiye sababu pia ya kuwasiliana, ya kufahamiana na Bishop Mtalitinya. Mungu huwa anatumia watu kuunganisha watu wengine. Kwa hiyo kwa upande wangu Mungu ndiye aliyemtumia mpaka mimi kuweza kuwepo mahali hapa. Kwangu ni mara ya kwanza kukaa nje ya nyumbani wiki mbili, umekaa tu. Naona na kitambi kimeongezeka kwa sababu kabla ya kuja hapa tulikuwa Kampala tukiwa tunatumika kule. Kwa hiyo namshukuru Mungu na ninawashukuru ninyi ambao mmekubali mkaamini kile ambacho tunachokisema ni neno la Mungu na mkaandika. Kuna wanaoandika na kuna wanao endelea kujifunza. Wangapi wanaamini kwamba kile ambacho Mungu anatutumia kimetoka kwake? Basi naomba tuendelee. Sasa wakati Apostle alivyokuwa anafundisha kwamba kwa nini huyu mtu aliyelipa hii gharama awe na concern kubwa namna hiyo kuhusu kondoo wake ni nini? Wakati tulipoanza, mimi nilipewa neno moja kutoka katika kitabu cha Mathayo, lakini lenye sehemu tatu kubwa. Ilikuwa ni ile sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 18. Wakati Yesu alipowauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Lakini swali kubwa la kujiuliza, kwa nini alitaka kujua Watu wanasema yeye ni nani? Wakati wanajua namuona ni binadamu kama wengine na wanajua jina lake ni Yesu, na yalitolewa majibu mbalimbali. Ndipo alipowageukia wanafunzi wake, na mmoja Petro akajibu. Hakumwambia wewe ni Yesu, ndio kitu cha kushangaza. Alimwambia wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nini asingeishia Kristo akaongeza hapo mwana wa Mungu tena aliye hai? Na Kristo Yesu baadaye akamwangalia Petro akamwambia, hiki ulichokisema sio kwa akili ya kibinadamu. Huu ni ufunuo ambao umefunuliwa na Baba yangu aliye mbinguni. Sasa katika majibu hayo, katika swali na majibu, tukasema kwamba kulikuwa na swala la utambulisho, identity, na swala la pili relationship, mahusiano, na swala la tatu lilikuwa alisema katika ukweli huu, juu ya ufunuo huu ya kwamba mimi ni Kristo, huo utakuwa ni mwamba ambapo nitalijenga kanisa langu. Na Biblia inasema mtu mwenye busara, mwenye hekima anajenga nyumba kwenye mwamba ili iweze kusupport ile nyumba itakayojengwa juu yake. Sasa mwamba hapa ni kwamba ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. That's the rock. Hapo ndipo nyumba inapokuja kujengewa ili iweze na akasema nitalijenga kanisa langu juu ya huo mwamba. Tuliweza kuona kwamba katika suala la utambulisho ninaweza nikaliita, yani nilijumlishe hivi nilichokuwa nakizungumzia ambacho nitakihitimisha leo, sio kwa kumaliza, hata hatuwezi kumaliza kwa muda mfupi, ni naweza nikasema House of God, the lost identity. The house of God, the lost identity. Maana yake nini? Nyumba ya Mungu ambao ni utambulisho uliopotea. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo kabisa wakati Mungu anaziumba, alipoumba kila kitu, mwishoni akasema tukaumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wakafanya nini? Anasema wakatawale. Akataja specifically kitu cha kutawala. Wakatawale ndege wa angani, wakatawale na samaki wa baharini, wakatawale na wanyama wanaenda juu ya nchi, lakini pia waitiishe nchi. Hakuzungumza swala la kutawala mwanadamu mwingine. Hakuna mwanadamu anayekubali kutawaliwa, hata mtoto mdogo. Ukivuka mpaka atajua, atariot. Mwanadamu anahitaji kuongozwa, sio kutawaliwa, kwa sababu nature yake yeye ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni wapi Mungu anamweka huyo mtu? Ni hapa duniani. Labda nieleze hivi na uweze kuelewa wewe ni wa pekee na ujiheshimu. Wakati Mungu anaumba, Biblia inasema aliumba mbingu na vitu vya mbinguni, kwa maana ya ulimwengu wa roho, na viumbe vya mbinguni ambavyo ni viumbe vya kiroho ambavyo havionekani kwa macho ya asili. Aliumba. Baada ya hapo akaumba nchi. Biblia inasema akaumba nchi, na katika nchi akaumba vitu vinavyoonekana, vinavyofanania, vinavyotokana na nchi. Malaika wameumbwa, shetani naye ameumbwa. Vyote vilitokana na Mungu, vilikuwa ndani ya Mungu. Mungu akataka avione at a distance, yani vitoke kwake avione.
Sasa katika vitu vya kiroho vimeumbwa, vimetoka, Mungu alisema iwe, lakini kwa nchi na yenyewe alisema iwe, aliumba. Sasa ilipofika kwa mwanadamu, naomba nisikize vizuri. Ilipofika kwa mwanadamu, mwanadamu akaumbwa kutoka kwenye udongo, lakini Mungu akaweka ndani ya mwanadamu kitu ambacho hakijaumbwa. Mungu hakuumbwa, aliumba. Kwa hiyo kilicho ndani ya mwanadamu ambacho hakikuumbwa ni ile pumzi ya Mungu. Vingine alisema viwe, lakini kwa mwanadamu tuna kilichoumbwa na Mungu, lakini kuna ambacho hakikuumbwa, ile roho ya Mungu iliyo ndani ya mwanadamu ambayo malaika hawana. Na kwa nini Mungu alikuwa anafanya hayo? Kwa sababu alikuwa anataka sasa mwanadamu awe ndiyo nyumba ya Mungu. Alisema vizuri Apostle jana, katika kanuni na sheria za kiroho hakuna roho yoyote inayoruhusiwa kuwa hapa duniani bila kiwiliwili, kwa maana bila mwili. Na kiumbe ambacho Mungu alikiumba kiweze kuwa na capacity hiyo ya kubeba roho ni mwanadamu. Kwa hiyo hata shetani ni roho, ili aweze kuja hapa na kudisplay mambo yake anahitaji mwili. Ndio maana yani Mungu anamhitaji mwanadamu, shetani naye anamhitaji mwanadamu ili aweze kudisplay ya kwake kwa hapa duniani. Ni kanuni ya kimungu. Bado tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu akamuumba mwanadamu ili aishi ndani yake. Kwa hiyo ndio maana alipouliza hili swali, sio kwamba alikuwa anauliza tu bila kujua anachotaka kujua, alitaka kuona wameshamuelewa. Kwa hiyo tukasema huyu mwanadamu ambaye Mungu amemuumba, ambaye amejiwekeza. Unajua Mungu anapokuja ndani ya mwanadamu anakaa kwenye roho ya mwanadamu aliyoiweka. Kwa sababu Mungu aliuliza wanadamu alipotaka kumjengea Mungu nyumba katika Isaya 66. Wakaanza kujenga. Mungu akasema, mbingu ni kiti changu cha enzi. Kwa maana kwamba mbingu, heaven clothed God. God is clothed with heaven. Yaani Mungu amefunikwa au yani mbingu imemvaa, amevaa mbingu. Asante. Kwa hiyo huwezi kumuona. Amejificha pale, amejihifadhi pale. Lakini akasema nchi ni mahali pangu pa kuwekea miguu. Maana yake ni nini? Anasema earth is my footstool kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili anasema ni mahali pa kuweka miguu. Sasa nini maana yake? Maana yake Mungu anatembea hapa duniani. Mahali ambapo Mungu ameamua kujionyesha aonekane ni hapa duniani. Lakini namna gani anatembea hapa duniani? How? Kwa jinsi gani anatembea hapa duniani? Anatembea ndani ya mwanadamu aliyemuumba ili akae ndani ya mwanadamu ule mwili ndio aweze kutembea hapa duniani, aweze kufanya kazi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu mwanzo alipomuumba, mahusiano ambayo Mungu alitaka ahusiane na mwanadamu, alikusudia ahusiane na mwanadamu, Mungu awe baba, alafu mwanadamu awe mwanae. Naomba uelewe hii lugha vizuri. Usije ukafikiri ni dini mpya imekuja. Hapana. Adamu alikuwa ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini bahati mbaya Adamu alipoteza utambulisho wake wa uwana kwa sababu alisikiliza chanzo kingine zaidi ya Mungu. Na sababu ya kuwa mwana, maana yake tabia ni ya mwana, ni kwamba hafanyi kitu bila kuwa umuona baba yake akifanya, wala hasemi kitu ambacho hajasikia baba akikisema. Kwa hiyo mwanadamu hakuumbwa afanye bila Mungu, kwa sababu ameumbwa na Mungu kwa kusudi la kumwakilisha Mungu hapa duniani. Sasa alipopoteza hiyo identity, Mungu ndipo akamtuma Yesu Kristo aje arestore hiyo identity. Na ndio maana waliposema ni mwana akaelewa. Mnanielewa? Tuko pamoja? Najua itazaa maswali mengi, lakini na shida Biblia itakuwa na majibu. Amina. Kwa hiyo ndio maana juzi nikasema mpaka Agano la Kale linafungwa, ule urejesho wa identity au kitambulisho cha mwanadamu kwamba ni mwana ulikuwa bado, kulikuwa na mfarakano kati ya baba na mwana. Na ndio maana Mungu akasema atatuma Eliya nabii, ambaye kazi ya huyo Eliya ni kurejesha mioyo ya baba kwa watoto, alafu na mioyo ya watoto iwarejee baba. Na ndio nilizungumza juzi kwamba Yesu alisema nimekuja kuwaonyesha Baba. Na niliuliza swali nikasema, kwa nini alisema anamtuma Eliya nabii na sio Musa au wengine waliotangulia waliofanya vizuri? Tukasema hebu tufuatilie Eliya alikuwa na kitu gani. Tukasema kwamba Eliya aliweza kumuonyesha Mungu, yani Mungu alikuwa ndani ya Eliya, Elisha akaweza kumuona Mungu ndani ya Eliya. Na wakati Eliya anaondoka, Elisha aliita. Ukienda kuangalia kwenye Biblia yako, anasema aliita baba yangu in capital letter, alafu akarudia mara ya pili baba yangu, kwa maana kwamba alimuona Mungu Baba wa mbinguni ndani ya baba yake aliyekuwa naye Eliya. Na tukasema sisi ambao tumepewa neema na Mungu, tulisema mtu kuwa baba sio mtu pase. Alisema vizuri mtumishi wa Mungu, ni neema ya ubaba Mungu anaiweka ndani ya mtu, alafu ile neema, neema kwanza ni roho, naomba tuelewe. Grace is a spirit. Labda tujiridhishe, mkasije mkafikiri naongea tu. Naomba tufungue kitabu cha Zakaria sura ya 12 mstari wa 10. Msomaji unaweza kusoma tafadhali.
Zakaria 12 mstari ule wa 10 anasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema
Basi ishia hapo. Alafu kingine labda tumalizie hapo vizuri, tuache kusukuma watu. Kuna vitu viwili ambavyo Mungu amesema atavimimina, atavimwaga kwenye nyumba ya Daudi. Cha kwanza ni roho ya neema. Cha pili ya kuomba ni roho.
na kuomba.
Ndio maana kama huwezi kuomba hiyo roho, una maneno mawili kwisha. Omba Mungu akupe hiyo roho, utaweza kuflow vizuri. Kwa hiyo neema ni roho.
Na jana pia tuliona, naomba tufungue Isaya 30 mstari wa kwanza.
Isaya 30 mstari wa kwanza anasema, ole wa watoto waasi,
Sikiliza sasa, hawa watoto waasi ni wa namna gani? Anasema ole wa watoto waasi.
asema Bwana,
Wanafanya nini?
watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi,
Nasikia wanataka mashauri lakini sio kwa Mungu. Kama unatafuta mashauri kwingineko, mbele za Mungu wewe ni nani? Usije ukasema mchungaji Donald alisema mimi ni mwasi. Narudia, usisikie ambacho sijakisema.
wajifunikao kifuniko lakini si cha Roho wangu,
Aha. Unaona, wajifunikao kifuniko lakini sio cha nani? Cha roho yangu.
cha Roho wangu.
Kwa hiyo ile roho ya neema ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu, ile roho sasa ambayo ndio neema yenyewe, ndiyo inayomfunika yule ambaye hayuko uchi. Kwa hiyo Biblia ilivyosema Adamu alijiona wako uchi, kifuniko cha roho wa Mungu kiliwaacha. Huo ndio uchi unaozungumzwa na Biblia, sio nilizungumza tena juzi. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Kwa hiyo Mungu alikusudia hivyo afunike roho ya mwanadamu ambayo ameiweka, ni roho ya Mungu iliyo ndani ya mwanadamu, ifunikwe na roho wa Mungu. Kwa hiyo Adamu alipopoteza hicho kifuniko akawa yatima. Kuanzia wakati huo akawa na roho ya uyatima. Kwa hiyo tangu mwanzo Mungu amemuumba mwanadamu huyu, lakini akaweka kitu ambacho naomba unielewe vizuri. Mwanadamu ana kitu kilichoumbwa. Huu mwili huu umeumbwa kwa sababu umetokana na dunia iliyoumbwa. Tumetoka kwenye udongo ulioumbwa. Lakini huku ndani kuna pumzi ya Mungu ambayo imetoka moja kwa moja kwa Mungu, haikuumbwa. Mungu alifanya. Sasa hiyo ndio inayotuunganisha na Mungu, na hiyo ndio inayomfanya Mungu sasa atumie huu mwili akiwa ndani ya roho yako. Unapookoka sio kwamba Mungu anaingia kwenye mwili au kwenye nafsi, anaingia kwenye roho. Kwa sababu mwanadamu ni roho, ni nafsi, ni mwili. Roho katika utaratibu wa Mungu ndiyo inayotakiwa iongoze. Nisikize vizuri. Kwa utaratibu wa Mungu, roho ya mwanadamu inapokea kutoka kwa Mungu, inawasiliana na roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu inaielekeza nafsi ifanye nini? Mwili unadhihirisha. Sasa kilichotokea, Adamu alipokata mawasiliano na Mungu, nafsi ipo, inaona, ipo. Macho haya ya mwili haya, a physical eyes, it has no problem. Macho haya ambayo ninakuona unaniona hayana tatizo. Lakini huwa hatuoni kwa macho, tunaona kupitia macho. Hatuoni kwa macho, tunaona kupitia macho. Macho ni dirisha. Sasa kile kilichopita kwenye jicho katika utaratibu wa Mungu kinatakiwa kitafsiriwe na roho. Utakuwa unaona sahihi kama Mungu anavyotaka uone. Lakini ukiona kwa jicho la nafsi utajilimiti, unatumia logic. Tunaelewana? Sasa mpango wa Mungu ulikuwa hivi kabla ya disconnection kutokea, kwamba roho ndiyo inayoongoza.
Sasa Adamu alipotenda dhambi, kilichotokea ni nini? Hawezi kuona tena kama vile ambavyo Mungu alimtaka aone. Alisema walipokula yale matunda, anasema macho yao, ya macho yaliyofumbuliwa ni yapi? Na kama kuna yaliyofumbuliwa ambayo hakutakiwa, Mungu hakudesign yafunguke, ina maana kuna iliyofunga yaliyokuwa design yasifungwe. Maana yake ni nini? Macho ya physical hayana tatizo. Narudia tena, kilichokuwa tatizo ni nini? Yale macho yaliyofunguka ni ya nafsi. Na ninapozungumza nafsi, ninazungumza na akili ambayo ndio inafanya mchakato wa kuwaza. Ikishawaza inatoa, inapeleka kwenye utashi. Utashi unafanya maamuzi na unachagua na kufanya maamuzi. Ikishamaliza kufanya maamuzi, inaenda kwenye department ya hisia. Hisia ni kama catalyst, ni kichocheo cha kutekeleza yale ambayo akili imechakata, alafu ikapeleka kwenye utashi, utashi ukafanya maamuzi. Ndio unaanza kuona sasa kinachotokea. Kwa hiyo tunapozungumza nafsi ndio hiyo. Ndio maana Biblia inasema mwanamke alipoambiwa akaangalia. Swali, je, ilikuwa ni mara ya kwanza kuona ule mti? Si ulikuwepo tu? Nini kilitokea? Inspiration. Alielezewa, akachakachua kwa akili, akafanya maamuzi. Macho ya roho yakafumba, akawa haoni tena kwa jinsi ya rohoni, anaona kwa jinsi ya kawaida. Sasa matokeo yake unajua nini? Wakati Mungu alipomwambia, Mungu alipomweka Adamu kwenye bustani ya Eden, alikusudia mwanadamu, yani nafsi ilitakiwa, tunasema blindly, kiupofu upofu, itii kile ambacho roho inaongoza, sio kwa logic. Sasa baada ya kula yale matunda, macho ya roho yakafumba. Sasa ndo akaanza kujihudumia yeye mwenyewe. Akili yake ikashuka, akashindwa kuelewa Mungu yuko kila mahali, akaanza kwenda kujificha kwenye bustani ile ile ambayo Mungu amemweka. Akili yake inamwambia Mungu hawezi kukuona. Umeona hiyo? Akili yake sasa inamwambia Mungu hawezi kukuona. La pili, akaanza kutafuta kifuniko. Tayari kawa mwana muasi. Katafuta kifuniko kingine sio cha Roho wa Mungu. Alijifunika na nini? Majani gani? Mtini. Mtini, kwa walimu wenzangu watakubaliana na mimi, is a typology of religious spirit. Na ndio maana kule kwenye, ukija huku kwenye Agano Jipya unakuta Yesu anakuja kulaani ule mtini ule ule. Ndio. Hauna kitu. Hauwezi kuzaa kitu cha kiroho. Hauna matunda, kaulaani. Maana yake dini haiwezi kukupa uzima. Itakupa tu tradition na nini. So unaona, kwa hiyo akakimbilia kifuniko ambacho sio cha roho ya Mungu. Akapoteza ile identity. Mungu hana tena nyumba. Ndio maana alipokuja akauliza, mtanijengea nyumba gani nikae? Lakini Mungu alijibu swali mwenyewe. Mbingu nimeweka kiti, hapa nimeweka miguu. Hiyo nyumba mnayonijengea ni ya namna gani? Akasema, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu anayetetemeka, anayesikiapo neno langu, huyo ndiye ninayemwangalia.
Sasa basi, baada ya Adamu kupoteza huo utambulisho, amepoteza nyumba ya Mungu, hawezi kukaa tena. Ndio maana tukaangalia sasa, tuliona wakati wamemwambia kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tukasema Kristo manake ni nini? Tulisema Kristo ni aliyetumwa. Na mtu anapokuwa ametumwa, anakuwa ametumwa na ujumbe ama jukumu maalum. Alikiri, nimetumwa. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu na wa haki, na amesema si kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho wake. Ndio maana akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Si kwamba anafanya peke yake, Roho wa Bwana yu juu yangu. Na Roho wa Bwana amekuja kufanya nini? Tena akasema amenituma. Kwa tukasema Kristo ni mpako wa mafuta kwa sababu ya Roho wa Mungu iko juu yake, lakini pia ametumwa. Amesema amenituma kufanya nini? Tukasema amekuja na mambo mawili. Alikuja kudeclare a new season of grace, kutangaza mwaka wa neema. Na tukasema alikuwa ni nabii kwa sababu alikuwa anatangaza habari njema za majira mapya za neema. Tukasema alikuwa ni kuhani kwa sababu aliponya watu, kwani anaponya. Lakini alikuwa ni mfalme. Na tulisema mfalme kazi yake ni pamoja na kudecree, kutamka. Ndio maana hata ikifika siku ya kusherehekea sikukuu ya uhuru, unasikia kuna watu kadhaa walikuwa kifungoni, rais anasema tu waachiliwe, wanaachiliwa tu. Ndio maana anasema alikuja kutamka mateka, kuwatangazia uhuru wao as a king. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Roho wa Bwana ambaye alikuja naye, ambaye Mungu alipo, kwa kuwa ni wa haki, alimtaka mwanadamu afanye kitu hapa duniani, Mungu akifanya ndani yake, Roho wa Mungu akiwa ndani yake. Roho Mtakatifu, Biblia inasema ni ana package ya roho saba. Roho Mtakatifu anakuja na package. Ukisoma Isaya, naomba soma Isaya 11. Isaya 11 mstari wa kwanza.
1 mstari wa kwanza anasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Huu ni unabii wa ujio wa huyu ambaye sasa anauliza, hivi watu wanasema mimi ni nani? Huyu ni Kristo mwana wa Mungu anayetolewa unabii. Mungu anaeleza wapi atakakotokea. Atafanya nini kingine? Anasema, sikiliza, anasema tawi litakalotoka katika mizizi yake litafanya nini? Litazaa matunda. Ukienda kwa Yohana anasema mimi ndimi mzabibu na ninyi nini? Ni matawi. Anasema kaeni ndani yangu, maana bila mimi hamwezi kuzaa. We have to be connected. Kusiwepo tena na disconnection kama ile iliyotokea kwa Adamu. Endelea ndugu yangu, mstari wa pili.
Na Roho ya Bwana atakaa juu yake,
Na Roho wa Bwana atakaa juu yake, the spirit of a lordship. Wanasema it's a spirit of prophecy. Roho wa Bwana ni roho wa unabii, ni roho ya utawala, lordship, rulership itakuwa juu yake. Na roho gani nyingine?
Roho wa hekima na ufahamu,
Roho ya hekima na ufahamu. Tunahitaji hekima. Nyingine,
Roho wa shauri na uweza,
roho ya shauri na uweza,
Roho wa maarifa na kumcha Bwana.
roho ya maarifa na kumcha Bwana.
Mstari wa 3 anasema, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa bidii. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya.
Fimbo ya kinywa chake maana yake ni nini? Neno la Mungu, si ndio? Kwa neno lake anahukumu dunia. Kwa kifupi ninachotaka kusema ni nini? Katika hizo roho zote hizo, sina muda wa kuweza kuzielezea zote function yake, kwamba Roho Mtakatifu, tunapojazwa na Roho Mtakatifu, hayo mambo yanatakiwa yaonekane, hekima inatakiwa ionekane, maarifa ya Mungu yanaonekana, yanatakiwa yaonekane, ushauri unatakiwa uonekane. Unaona, wanapokuwa wamefika mahali watawala huko hawana cha kufanya, wakija kanisani wamekutana na pastor na shepherd, wanapewa solution kama ilivyokuwa kwa Danieli. Roho ya maarifa kwa mfano, ambayo roho ya maarifa inaweza ikafumbua mafumbo kama ambayo hiyo roho ilikuwa ndani ya Danieli. Hayo ndio mambo yanayotakiwa yaonekane kanisani, the full package. Lakini zaidi ya hapo, Roho Mtakatifu huwa ana mambo mengine anayoongeza katika maisha yetu. Tunafikiri kwamba kufanya biashara na kuwa wabunifu tunafanya kwa akili zetu. Naomba mtu mmoja afungue Kutoka 31 mstari wa 2 hadi ule wa 4.
Anasema, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda. Nami nimemjaza Roho wa Mungu katika hekima na maarifa.
Sikiliza, sio? Amemjaza nini? Roho wa Mungu
Katika hekima na maarifa.
katika hekima na maarifa. Ni roho. Na kingine?
Na ujuzi.
Na ujuzi. Hata watu waliotengeneza hapa sasa hivi tunafurahi. Huu ni ujuzi. Ni roho anahusika. Hiyo ndio package ambayo Mungu ameiachilia. Ni Mungu akiwa sasa ndani ya mwili wa mwanadamu kuyafanya hayo. Kingine,
Na mambo ya kazi ya kila aina,
na mambo ya kazi ya kila aina.
ili abuni kazi za ustadi,
Unaona, abuni kazi za ustadi. Ndio maana mnaweza mkafanya, ukamwona mtu anafanya biashara yake, unakuwa mbunifu tu. Wewe ukiiga, unajitahidi, unaweza, ndio wengine wakishindwa wanaanza kusema yale maneno ambayo hayapendezi. Wakiona mtumishi wa Mungu kama hivi Dickson, Mungu amempa roho hiyo ya ubunifu, wao wamejaribu, wameshindwa. Kimbilio la haraka kujiridhisha, Freemason yule. Yeye ameshindwa, haoni, yani haoni kwamba inawezekana. Nilikuwa namtania Bishop nikamuuliza, kwanza huyo mtu muulize Freemason hata inaandikwaje hajui. Haya, imetoka wapi hajui. Inafanya nini hajui. Wanafanya nini hajui. Kwa nini vitu vizuri vyote tu tunamkimbilizia shetani kumpa credit? Ina maana Mungu vitu vizuri ni vya shetani. Ndio maana tuko hapa kudisconstruct hapa, tu construct upya vizuri. Shetani hajawahi kuumba kitu. Yeye ameumbwa. Tena akija kwako mwambie mimi kuna ambacho hakikuumbwa huku ndani, wewe umeumbwa wewe. Si ndio maana ukimwambia toka, kocha mpia anaondoka zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema na kingine, kazi gani nyingine amempa?
kuwa fundi wa dhahabu
Kuwa fundi wa dhahabu na fedha hivyo na shaba.
na fedha na shaba.
Hizo ni gifti, hizo ni Mungu anatoa kuwapa wanadamu. Na ndio furaha ya Mungu kuona dunia imekaa vizuri. Angalia miji yetu tunapojenga, haina mpango wowote, haina ramani. Tumeagizwa tutunze hapa, kunywa maji mengi ya ndizi, tupa tu, isipokuwa hapa Moshi ndio hapa wale wageni kama mimi hapa uende kwa taratibu. Hapa ukirusha karatasi utajua ni saa ngapi umedakwa, unalipa fine. Kule kwetu mjomba, haijalishi ni mtoto, haijalishi ni mtu mzima, haijalishi ni chupa ya maji, haijalishi ni ganda la ndizi, haijalishi ni machungwa, mananasi wanachongea huko barabara, yani lami nimepigwa naangalia najisikia vibaya, lakini ni wajibu wetu sisi kuelimisha. Sio mpango wa Mungu tuishi hivyo. Kwa hiyo Ninachotaka kusema ni nini? Kristo amekuja kuturudisha kwenye nafasi yetu. Tulikuwa tunazungumza habari ya kurudi kwenye nafasi zetu. Tukasema nafasi yetu ni ipi? Tukasema our position is predetermined. And if we know our position, we'll never fight. Tukijua nafasi yetu hatutapigana. Nafasi yetu Mungu alivyotuumba kwa kumtuma Kristo aturudishe tuwe nyumba sasa ya Mungu tena, ni kwamba nafasi yetu anasema it is predetermined, iko ndani ya Kristo. Maanake tumeketishwa naye katika ulimwengu wa roho. Tena anasema juu sana, juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya, juu yake, tuko juu yao. Na tulisema kule, anasema tunapambana na falme na mamlaka na wakuu wa giza, lakini tunapambana nia yao nini? Mission yao nini? What are they looking for? Maana yake wanapambana tusijue our position, wanatublock tusijue nafasi yetu ni ipi. Na hiyo nafasi yetu sisi ni ya wana. Tumeumbwa kuwa wana wa Mungu, watu wa Mungu. Naomba mtu mmoja afungue Luka sura ya 3. Baada ya Yesu kurizika na jibu hili la Paulo, Petro, kwamba ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini pamoja na kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, anajijua ni Mungu, alikubali kuwa chini ya Yusufu, binadamu kabisa, kama hawa ambao Mungu anawaweka watuongoze. Akajinyenyekesha kwake. Na hata ulipofika wakati wa kubatizwa na Yohana Mbatizaji, Yohana alikuwa anakataa. Hapana, Yohana alijua renki yake. Akamwambia siwezi kufanya hilo, siwezi. Akamwambia kubali hili sasa. Wewe ndo huko chati, ni zamu yako. Nisipokubali kusubmit kwenye mamlaka yako, siwezi kupata uhalali wa kwenda kwenye mamlaka yangu. Sijui kama umenielewa. Hata kama unaona Mungu amekupa huduma kubwa kuliko ya baba yako, eti kisa tu una huduma kubwa, kama hutaweza kunyenyekea chini ya mamlaka yake, utakosa uhalali wa kwenda kwenye mamlaka yako. Soma mstari wa 23.
Mstari 23 anasema, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata
Yesu mwenyewe umri
umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu.
Unasikia? Akidhaniwa kuwa ni nani?
Mwana wa Yusufu.
Mwana wa Yusufu. Sasa naomba trace hapo. Kuanzia hapo kwa Yusufu, binadamu kabisa, kama alivyo Pastor T au alivyo Osumba, Bishop Osumba. Alafu na tuchukue sasa Rash ndio mwana. Ndivyo ilivyo. Anzia hapo turudi. Sasa okay, Yesu anadhaniwa kwamba ni mwana wa Yusufu. Manake alikubali kusubmit kulelewa na Yusufu mpaka wakasema ni mwanae. Na hapo is a principle of adoption. Mungu haukoseaji. Anakuja kutuonyesha na sisi tumekuwa adopted. Yusufu yeye alikuwa ni wa nani?
Yusufu wa Eli,
Maana yake Yusufu alikuwa ni mwana wa Eli. Eli alikuwa ni mwana wa nani?
wa Mathati,
Na huyo alikuwa mwana wa nani?
wa Lawi,
Lawi naye alikuwa mwana wa nani?
wa Melki, wa Yana,
Melki alikuwa mwana wa nani? Yana alikuwa mwana wa nani?
wa Yusufu, wa Mathathia, wa Amosi,
Yusufu alikuwa mwana wa nani? Matathia alikuwa mwana wa nani? Amosi alikuwa ni mwana wa nani?
wa Nahumu,
Nahumu alikuwa ni mwana wa nani?
Esli,
Esli alikuwa ni mwana wa nani?
Nagai,
Naye alikuwa mwana wa nani?
Maathi,
Maathi naye alikuwa ni mwana wa nani?
Matathia,
Matathia alikuwa ni mwana wa nani?
wa Semei.
Subiri. Ukisha kuwa mwana, sikiliza, ndio maana nakwambia ukikubali kuwa mwana, next unakuwa baba. Anaposema kwamba kwa mfano, okay, tumeishia kwa nani hapo?
Nimeishia kwa Semei.
Sasa Semei hapo ni mwana, si ndio? Hapo yeye ni baba. Lakini sasa ana baba yake. Japo Semei naye alikuwa mwanae ni nani?
Mwanaye ni Mathasia.
Matatia. Unaona sio? Ndio maana tunasema usipokubali kuwa mwana huna uhalali wa kuwa baba. Tuendelee kufuata.
Yusufu wa Yuda, wa Yohana,
Yusufu, Yuda naye ni mwana wa nani? Yohana ni mwana wa nani?
wa Resa, Zerubabeli, Shealtieli, Neri, Melki,
Resa baba yake ni nani? Zerubabeli baba yake ni nani? Na baba yake ni nani? Na baba yake ni nani? Mary baba yake ni nani?
Adi, Kosamu, Elimadamu, Eri,
Mwana wa nani? Kosamu mwana wa nani? Elmadamu mwana wa nani? Eri baba mwana wa nani?
Yoshua, Eliezeri, Yorimu,
Yoshua mwana wa nani? Eliezeri mwana wa nani? Unaweza kaona kama tunapoteza muda. Na tukifika hapo huwa hata hatusomi. Kamwe Biblia haijawahi kuandika kitu ambacho hakina maana. Endelea ndugu kusoma ndugu yangu.
Yorimu mwana wa Mathati, wa Lawi, Simeoni, wa Yuda, Yusufu, Yonamu, Eliakimu, Melea, Mena, Matatha, Nathani mwana wa Daudi, Yese.
Matati mwana wa nani? Lawi mwana wa nani? Simeoni ni mwana wa nani? Na Yuda ni mwana wa nani? Yusufu ni mwana wa nani? Yonamu mwana wa nani? Eliakimu mwana wa nani? Melea mwana wa nani? Mena mwana wa nani? Matatha mwana wa nani? Nathani mwana wa nani? Daudi mwana wa nani? Hapo kidogo tunaanza kuelewa leo, maana kuna majina ambayo tunayajua jua. Naye amesema litatoka chipukizi katika shina la nani?
Yese.
Tuendelee.
Yese mwana wa Obedi, Boazi,
Obedi mwana wa nani? Boazi mwana wa nani?
Salmon, Nashoni,
Salmoni mwana wa nani? Nashoni mwana wa nani?
Aminadabu, Aramu, Hesroni, Peresi, Yuda, Yakobo,
Aminadabu mwana wa nani? Aram mwana wa nani? Esron mwana wa nani? Peresi mwana wa nani? Yuda mwana wa nani? Hapo tunaelewa elewa, si ndio? Naye anatoka kwenye kabila la nani?
Isaka,
Ngoja ngoja. Huyu anayechipuza anatoka kwenye kabila la nani? Ni simba wa nani? Wa kabila gani? La Yuda. Si ndio? Yuda ni mwana wa nani?
Yakobo,
Angalau tunaanza kukumbuka kumbuka hapo, tutaenda kwa Abraham, tutaelewa elewa, si ndio? Abraham. Naomba nikuulize swali. Kwani mwana wa mtoto wa kwanza wa Isaka alikuwa ni nani? Esau. Hapa tunaambiwa ni mwana wa nani huyu Yuda?
Yakobo,
Esau kapotelea wapi? We are tracing the authenticity of our lineage spiritual. Yaani hawa watu wanaotajwa wote hapa ni watu ambao wamekaa kwenye line ya kiroho. Wa mwilini wamekuwa dropped out. Ndio maana unaambiwa usimess up na uzaliwa wako wa kwanza. Uzaliwa wetu wa kwanza ni wa kiroho. Ukiuacha ukienda kimwili utakuwa chopped out kama Esau. Wote tunafahamu historia ya Esau, nini kilitokea. Haya, tuendelee na huyo Isaka, baba yake ni nani?
Ibrahim,
Hapo tunaelewa. Okay. Ibrahim baba yake, Tera baba yake, Nahori baba yake, Serugi baba yake, Ragau baba yake, Pelegi baba yake, Eberi baba yake, Masara baba yake, Kenani baba yake, baba yake, baba yake, baba yake, Lamek baba yake, Metusela baba yake, Enoko baba yake, Yaredi baba yake, Mahalaleli baba yake, Kenani baba yake, Enoshi baba yake, Seti baba yake.
Tera, Nahori, Serugi, Ragau, Pelegi, Eberi, Wasala, Kenan, Arfaksadi, Shem, Nuhu, Lamek, Methusela, Henoko, Yaredi, Mahalaleli, Kenan, Enoshi, Sethi, Adamu, Adamu wa Mungu.
Eh? Ngoja ngoja ngoja. Subiri kwanza. Mfanye haraka. Mfanye haraka, usiende haraka. Tena hata hapo hujapaelewa. Adam anatajwa Seti.
Mtoto wa kwanza wa Adam nani? Kaenda wapi? Chop down. Kwa nini? Kaua ndugu yake, mtu wa mwilini, kapoteza identity yake. Sasa Adam mwana wa nani? Ndio maana nikakwambia right from the beginning Mungu amemuumba mwanadamu ahusiane naye kama baba na mwana. Na ndio maana Yesu alipokuja hapa duniani lugha yake anazungumza habari ya baba yangu. Ndio maana nikakuuliza kwa nini hakusema tu wewe ni Kristo akaishia hapo hapo, kaongezea hapo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akakiri akasema huu ufunuo huu, hii siri hii sio akili yako. Lakini pamoja na hayo, it's a declaration kwamba we need to go by revelation of God, not our mind. Ndio maana katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 9, naomba tusome pale.
Wakorintho wa kwanza 2:9 anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona
Kama ilivyoandikwa. Unasikia hiyo? Mambo ambayo jicho halikuyaona
wala sikio halikuyasikia
wala sikio halikusikia. It's not about sensual knowledge. Kwa sababu hivyo vitu vilivyotajwa is all about sense.
wala
Sense maana yake ni ufahamu. Ndio maana mtu anakwambia it doesn't make sense. And actually things of God does not supposed to make sense because they are not sensual knowledge. Havitakiwi viwe na logic, haina mantiki. Mambo ya Mungu sio ya mantiki. Once you use your mantiki, you limit yourself. Kwa hiyo Adamu alipofukuzwa, unajua alipo opt sasa kuishi kwa kujitegemea, sio kama Mungu alimkatalia, alimwambia lakini you'll be limiting yourself. Kitendo cha kumwambia haya, nenda kalime ardhi utasota na nini, utafanya kazi kubwa bure unnecessarily, utafanikiwa kwa kiasi, lakini you are limiting yourself. The moment utakapoanza kuishi kwa kutegemea akili zako, uwezo wako, nguvu zako, unajipunja wewe mwenyewe. Umemsikia Pastor T hapa anakwambia akaambiwa uza gari kirahisi rahisi, utauza? Utaonekana crazy. Ameshuhudia akasema kapewa gari, lakini mwenye kumpa gari kabaki na kadi ya gari, kwa sababu yeye bado anatembelea kwenye sense, kwenye logic. So huyu hatumii logic. Roho iko safi, connection iko sawa, iko vizuri. Una uhitaji na kitu afu Mungu anakupa hivi, anakuambia imepita, tumpeleke ni ya yule. Sio rahisi. Tuendelee.
mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
Jicho alikuona wala sikio alikusikia wala hayakuingia kwenye moyo wa mwanadamu, haieleweki hayo mambo. Hebu endelea.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Sikiliza, hayo mambo ambayo hayakuingia kwenye hayo masikio ya sensual knowledge, hayo mambo Mungu amewaandalia watu gani? Wampendao. Na wewe ni mmoja katika wale ambao Mungu anawapenda na anakuandaa. Haya yote tuliyosikia asubuhi ya leo ni kwa sababu wote hao Mungu amewaleta, ameweka, amejideposit ndani yao. Anataka wawe cleared, wasafishwe, na amekuentrust, amekuamini wewe, amekukabidhi hao watu ili uweze kufanya vile Mungu anavyotaka. Wao nao wawe chombo safi, wawe nyumba ya Mungu, akae ndani yao aweze kujimanifest hapa duniani. Ndio maana inamuuma kuona kwamba nafurahi sana Bishop Apostle leo amenibariki sana, kwa sababu tumekuwa na wrong concept. Mtu akimesi hapo tu kanisani, tena unajisifu na kumwambia nitakutenga. You feel proud kumtenga mtu. Kwani tumeitwa kutenga?
Kuna mmoja nilimtania nikamwambia utatenga watu mpaka utajitenga wewe mwenyewe. Unajua kwa nini? You feel joy. Yani ni kitu unachokifurahia. Kwa hiyo utajitenga na wewe mwenyewe. Mchungaji kabisa, yani tenga. Tenga kabisa tena na kujisifu. Memtenga. Christian ethics, unakumbuka? Mitihani inakuja. Watu hao nimefurahi sana kwamba ni laundry. Pa kufua hao watu mpaka wafae. Mimi huduma yangu nilianza, wengine waliitwa wakiwa wanachunga ng'ombe na kondoo. Mimi nilikuwa nachunga nguruwe. That was my project. Mungu alipotuita akatunyang'anya ile, sio akatunyang'anya. Kwa sababu ilikuwa ni nje ya mji. Ngoja, ilikuwa ni nje ya mji. Tuenda kama shamba sisi kununua shamba. Lazima Mungu, unajua Mungu anakufanya kitu cha kukuvuta uende. Tumeanza project na shamiri. Mikakati yangu na nguruwe zangu 160. Mungu akaniambia mimi sijakuitia hayo. Nimekuitia watu. Sasa nikamuuliza, lakini Mungu, uliowaita wengine walikuwa wanafuga ng'ombe, wanafuga mbuzi. Mimi nguruwe hawa. Akaniambia ndio, ili uweze kutoa kisafi katika kilicho kichafu. Na uchafu mwingi uko hapa kwenye mind. Mind za watu zimekuwa polluted. Unakumbuka wakati Nehemia anajenga? Alipokuwa anajenga ule ukuta, alikutana na watu waliomvunja moyo, akina Sanbalati na Tobia. Lakini alipojitia nguvu, akasonga mbele, akaendelea na ile kazi. Mwishoni kazi ikakamilika, malango yakajengwa, ukuta ukajengwa, watu wakaingia, wakacelebrate. Ibada zikawa zinaendelea. Mungu akasongea na Nehemia, ambia Nehemia, fanya sensa, jiridhishe, hawa wote walioingia humu ndani ni Wayahudi. Sasa Wayahudi walikuwa na njia mbili za kuweza kumjua huyu ni Myahudi. Ya kwanza kulikuwa na dawati moja la kwanza. Na ninazungumza sio kwamba nililiona au ilikuwa hivyo. Unaingia room ya kwanza, unaambia okay, shusha kaptula. Vua kaptula na cheki. Akikuta imekatwa ile, wasema okay, nenda chumba kinachofuata. Maana yake tohara, unatairiwa. Haya, nenda chumba cha pili. Ukienda cha pili, kule hakuna mkasi wala nini, kuna mavitabu. Wanafungua. Huyu ni wambari gani? Sasa unataja mbari yako. Wasipoiona kwenye daftari lao, kwenye orodha ya hao wazee, wana kutriti, wanasema huyu hafai, sio Mwisraeli, you cannot trace his origin. Huwezi kufuata asili yako. Sasa kuna ambao hawakuonekana kwenye daftari hata kama walitahiriwa. Na moja ya wale waliokutwa huko ni pamoja na kina Benaya na kina Tobia. Anasema wale wakasema they were treated as those who have been polluted. Walihesabiwa najisi. Alafu kibaya zaidi, walikuwa wamepenya mpaka kwenye level ya ukuhani. Walipenya wakaingia na kuwa makuhani. Ni wageni. Tunao wengi makanisani, na ndio maana kanisa liko kama lilivyo leo. Kama huwezi kutrace, mimi sikuulizi unasali wapi, nakuuliza baba yako ni nani? Nani baba yako? Kusali wapi sio issue. Kwa sababu hata mama yule aliyekutana na Yesu yule Msamaria alimwambia sisi tunasali kwenye mlima huu, nyinyi mnasali Yerusalemu. Yesu akafika mahali akamwambia, mama, is not about a place, sio mahali.
Akasema unatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sio swala la mahali. Hebu tuendelee ndugu yangu. Sasa mimi nashindwa kuelewa ni ile wamenigeuzia hivyo au ndio ina maana nishaongea saa. Du. Haya bana. Okay, unajua bahati mbaya napendaga kusema kwamba tulikuwepo kabla kwenye spaceless na kwenye timeless zone. Only tu kwamba kwa sasa we are at the space and the time. Ikifika wakati, sijui kama wengine inawatokea. Ndio maana nashangaa, mimi nafikiri nimeongea 20 minutes. Kumbe ni 1 hour. Unakuwa out of time. Ndio maana unaweza ukawa umeingia kwenye maombi ukachukuliwa, unafikiri ni dakika 10, unakuta umekata masaa 4. Ukiomba ukiwa kwenye time unakosa hata cha kuomba. Okay, haya, tuendelee.
Anasema mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Unasikia hiyo? Lakini sisi Mungu amefanya nini? Ametufunulia. Usije ukaniambia una degree 7. Kusoma ni kuzuri, lakini ni elimu ya duniani tu. Elimu ya Mungu haisomwi, inafunuliwa. Naomba nirudie, usisikie kitu ambacho sijasema. Usije ukasema nimesema hakuna kusoma. Tusome, hata sisi tunasoma, hata mimi nasoma, napenda kusoma. Lakini make sure kwamba, kwani Yesu alisemaje? Nani atakuwa mwalimu wetu? Hebu fungua, tutarudi hapo. Fungua waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 20, alafu soma na ule wa 27. Mistari miwili, alafu tutarudi hapo kwenye Wakorintho. Sura ya 2 mstari wa 20 na ule wa 27. Sio hadi, mistari miwili.
Anasema ninyi mmepakwa mafuta
Ninyi mmepakwa mafuta. Okay.
na yeye mtakatifu, nanyi mnajua vyote, mnajua nyote.
Aha. Soma vizuri, sio nyote.
Anasema nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
Aha. Aha. Sio nyote. Nilivyopasoma mimi ni yote. Mnayajua yote. Kwa Kiingereza anasema hivyo. All things. Thank you. You know all things. Nini kimetufanya tukajua all things?
Kiswahili kinatuibia.
Ndio maana ninasema I have my library here. Ukinisomea uongo hapa hapa nitakukamata. Kiswahili is a limited language. Unaona? Alafu endelea mstari wa 27. Umemaliza?
Anasema nanyi mafuta yale mlioyapata kwake
Yale mafuta mliyoyapata, na asubuhi hii tumeambiwa tubebe mafuta. Sio haya yanayotembezwa huku na nani. Elewa lugha. Mafuta ni Roho Mtakatifu, na hata hapo amesema wazi wazi. Amesema ya mafuta yanafanyaje? Endelea.
yanakaa ndani yenu,
Yanakaa ndani, sio nje. Sio ya kumwaga chini. Amwaga kwenye kizingiti. Amesema yanakaa ndani. Alafu yanafanya nini?
wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha
Kwa nini? You see, kama mafuta yake yanavyowafundisha
habari za mambo yote.
habari za mambo yote, sio baadhi. Ni wewe tu utakaye kuwa mzito na kuwa mvivu, lakini mwalimu yupo na yuko tayari kukufundisha yote. Na hukula amesema apate kutufunulia mambo Yote, not some. Ni swala la upatikanaji wetu. Ndio maana Yesu akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, ndiye anafanya hiyo kazi, na hiyo ndio shauku ya Mungu. Turudi hapo kwenye nafasi yetu. Nimesema nafasi yetu, we are seated with Christ, that's our position. Lakini we are here, tuna kimwili, tuko hapa duniani, na mambo ambayo Mungu anataka yatokee ni hapa duniani. Namna ya kuyafanya anakuhitaji wewe. Kitu pekee kitakachotuweza tuweze kufunction according to that position, kwa sababu hiyo nafasi inakuja na authority, power, right, privileges. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunajiposha sisi, yani unatakiwa kuna mkao unaotaka ukae. Ni kama gari. Gari lina matairi, tuchukue la kawaida tu, lina matairi mawili nyuma, mawili mbele. Ukiendesha gari ukikuta inavuta upande, kuna kitu kinaitwa alignment. Au ukakuta tairi inaliwa upande. Alignment ni mlinganyo wa zile tairi zikae sawa, ziende. Kwa dereva ambaye ana akili timamu, akikuta linavuta upande atasimamisha gari. Aidha upepo umepungua au inawezekana basi tie rod zimeisha, kwa hiyo zinavuta upande, alignment ikatoka kwenye uwiano wake. Unachotakiwa kufanya kama ni dereva makini, ili ufike safari yako bila kuchoka na uepuke kupoteza matairi, unatakiwa upeleke ikarudishe kwenye alignment. Sasa kuna alignment ambayo Mungu ametukusudia tukae ili tuweze kutenda kazi katika nafasi yetu, japo tumekaa pale lakini tunatenda hapa. Na tuliona nafasi yetu ni wana. That's our position. Lakini ili tuweze kutenda kazi hapa, alisema jana, we have to be bond servant. Nafasi yetu sons. Yes, kwa sababu ndio mkao wetu ni wana. Kwa sababu ndivyo Mungu alivyotukusudia toka mwanzo. Nenda hapo kwenye malizia hapo kwa kufunuliwa na Roho.
Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Uchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Endelea.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu.
hakuna ayafahamuye
Hakuna ayafahamuye, hata kama amesoma namna gani, hakuna
ila Roho wa Mungu.
ila Roho wa Mungu ndiye anayejua. Aha.
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia,
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia ili tuweze kupata elimu ya dunia,
bali Roho atokaye kwa Mungu,
bali tumepata roho atokae kwa Mungu. Ili nini?
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Unajua unaweza kupewa kitu usijue umepewa kitu mpaka Mungu aingilie kati. Tumepokea roho wa Mungu tujue tuliokirimiwa na Mungu. Hayo yanajulikana kwa jinsi hiyo. Nafikiri kuna siku hata hizi hatutazihitaji. Kwa nini? Biblia inasema hivi, hili ndilo agano nitakaloagana nao siku ile. Anasema kwanza, dhambi zao sitazikumbuka wala uovu wao. Kwa nini? Atausamehe, atausafisha. Alafu cha pili akasema nitaandika sheria yangu katika nini? Nitaitia kwenye nini? Kwenye nia zao. Mimi namwambia Mungu, hii si ulisema akija Kristo ndio haya atatimia? Si tayari ameshakuja, tunashiriki meza yake kwamba ametusamehe. Naomba hili nalo aandike hapa, lina flow, kwa sababu mwandishi Hata Petro aliwaambia Wakorintho kwamba ninyi ni barua yenu tuliyoikatibu, lakini haijaandikwa kwa wino wala haikuandikwa kwenye karatasi. Amesema imeandikwa kwenye mioyo yenu. Sasa kalamu ni nini? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kitu ambacho Kristo alikuja kukifanya, amekuja kuturudisha kwenye nafasi yetu, kumdhihirisha Baba kwetu. Alisema aliyeniona mimi amemuona Baba, maana Baba yu ndani yangu na mimi ndiye ndani ya Baba. Na akasema yeye anipendaye atayashika maneno yangu, atashika neno langu, nami nitampenda, Baba atampenda, alafu mimi na Baba tutakuja, tutakaa kwake, tutafanya makao kwa huyo mtu. Maanake tunakuwa again nyumba ya Mungu. Wakati Mungu anamwambia Farao, anamwambia Musa, akamwambia Farao awachie wana wa Israeli, aliwaambia mwachie mwanangu tena mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Mungu hatuoni kama grupu, Mungu anatuona kama mtu. Taifa la Israeli linawakilisha kanisa la Mungu. Mungu analiita ni mwanae, tena mzaliwa wake wa kwanza. Na kanisa linaitwa ni mzaliwa wa kwanza. Ibrania 12:23, hebu weka pale. Na anasema amekuja kujenga kanisa lake, maana yake amekuja, na ndio maana anasema yeye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ndio alichokuja kufanya.
Anasema mkutano mkuu,
Hebu anzia hapo juu 22.
anasema bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni,
Bali ninyi mmefanya nini? Mmeufikilia mlima Sayuni. Alafu
na ni mji wa Mungu aliye hai,
na ni mji wa Mungu aliye hai. Sisi ni mji wa Mungu aliye hai.
Yerusalemu wa mbinguni,
Yerusalemu wa mbinguni,
na majeshi ya malaika elfu nyingi.
na majeshi ya malaika elfu nyingi kwa ajili yetu, kwa ajili yako kama unaweza kuamini.
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, roho za watu wenye haki waliokamilika.
walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote. Amina. Ishia hapo. Ndicho alichokuja kukijenga Yesu. Asema nimekuja kujenga. Muda wa kuniruhusu nizungumze kujenga ni nini? Lakini anajenga kupitia wana. Amekuja kutujenga tuwe nyumba ya Mungu tena. The lost identity. Alipokuja Yesu hakusema nimekuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Alisema nimekuja kutafuta na kuokoa kile. Not those but that. Sio kwamba Biblia hii, sio kwamba hawajui kwamba there is a difference between those and that. Kuna tofauti ya wale na kile. Hicho kilichopotea ni nini? The identity. The house of God. The lost identity. Na anasema we are the house of God. Sisi ni nyumba ya Mungu. Efeso 1 mstari wa 4 na wa 5.
Anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye
Sikiliza, ametuchagua katika yeye. Tumefanya nini? Tumechaguliwa, mtu wa Mungu. Shika neno hili, umechaguliwa. Sio kwamba uliqualify. Ni kwa huruma zake na rehema zake. Mstari wa juu anasema ametuchagua ili tufanyeje? Endelea.
kabla ya kuwekwa misingi wa ulimwengu,
You see, ni wakati gani tumechaguliwa? Kabla. Unakuja hapo umechaguliwa. Ni wewe tu ukatae kuchaguliwa. Kufanya nini?
ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia
Ili tuwe watakatifu. Watu tusio na, hilo ndio kusudi la kutuchagua.
mbele zake,
Tuwe watakatifu, wenye haki, tusio na nini?
na hatia mbele zake katika pendo.
Tusio na hatia. Na tunakuwaje tusio na hatia?
Anatusamehe na kutusafisha kwa damu yake. Mstari wa 5.
Anasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua
Alitangulia kutuchagua tufanye nini?
ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo.
Nasikia watu wa Mungu, hivi sijui kama maneno mnayasikia kama ninavyosikia mimi. Tumechaguliwa tuwe wanawe. Naomba niseme neno la kuwavunja moyo wachungaji wenzangu. Stop building members. Start building sons. Maana yake ni hii. Acha kujenga washirika. Jenga wana. Mshirika atakutoroka saa yeyote. Mwana hakutoroki. Hata Yesu alisema mtumwa akae nyumbani siku zote, lakini mwana anakaa. Nimesema hapa samani, tunabomoa tujenge upya. Sawa eh? Ndicho ambacho amekuja na sisi kutujenga as sons. Nilikwambia jana Biblia inasema Zaburi ya 127, mtu Bwana asipojenga nyumba. Na nyumba kama alivyosema ndugu yangu, lazima uelewe wakati inazungumzwa at the first mention ilikuwa inamaanisha nini nyumba? Si family, ni familia. Anasema isipo na familia inajengwaje? Haijengwi kwa matofali. Pole wale mnaotaabika mchana na usiku, mnakosa mpaka usingizi, mnaingia mpaka kwenye madeni, mnaenda kukopa hela, au mnaingiza ule muda wa kung'ang'ana kupiga magoti kumuomba Mungu. Maana Mungu hakukutuma kwenye majengo, Mungu amekutuma kwa watu. Unakosa usingizi, saa nyingine unakuwa na pressure. Unajenga jengo, unasema unajenga kanisa. We. Okay. Yesu alisema analijenga nini? Naomba ninyi walimu wenzangu na kwenda Israeli. Mmeshakuta lile alilolijenga akawaachia. Yesu aliacha jengo gani? Hicho alichokuwa nakijenga ni nini? Tulisema, alisema alitumia kanisa, na kanisa maana yake kwa lugha ya Kiyunani ni eklesia. Eklesia ni baraza, watunga sheria. Tuko hapa baraza la mbinguni tunatunga sheria. Asubuhi tulikuwa tunapokea sheria na kanuni za ufalme, namna kuongoza watu wa Mungu. Ndicho tulikuwa tunapokea hapa, ndio mambo ya kujadili. Wenzio wako kwenye biashara, wao unaunga tu kwenye biashara yao. Okay. Haya. Naomba twende Warumi 8:29. Nasikitika sana muda ambavyo muda wanitendee haki.
Warumi 8:29 anasema, maana wale aliowajua tangu asili
Sikiliza, wale aliowajua tangu asili
aliwachagua tangu asili
aliwachagua tangu asili
wafananishwe na mfano wa mwana wake,
wafananishwe na mfano wa mwanaye,
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na miongoni mwa hao ndugu ni wewe na mimi, ndio maana tuko hapa. 30 anasemaje?
30 anasema, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita,
Akafanya nini? Unasikia, ukishachaguliwa unaitwa. Unaitwa utoke wapi kwenda wapi?
na wale aliowaita hao akawahesabia haki,
Hawa waliowaita akawahesabia. Yaani ukahesabiwa. You didn't qualify. Ukahesabiwa haki bure. Alafu
na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
ndio. Asante. Share. Alafu Mungu ana lugha. Nilisema kwamba Mungu ana change seasons. Soma Ibrania sura ya kwanza mstari wa pili wa kwanza mpaka wa tatu. Lugha imechange, season imechange. Wa kwanza mpaka wa tatu.
Anasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Ndio. Sikiliza kwa makini. Mungu ambaye zamani alisema na baba zetu
katika manabii,
alitumia manabii kusema na hao baba zetu kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, lakini mwisho wa siku hizi tunazoishi leo, mimi na wewe, anafanyaje?
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana
That's the language of God. Lugha ya Mungu ndio hiyo. He has changed. No longer about how. He's speaking through sons. That's the God's language. Ehe, ambaye huyo
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
amemweka huyo mwana awe mrithi wa yote, na sisi ni warithi wenza, warithi wenzake. Endelea.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Na tena kwa yeye amefanya nini? Ameufanya ulimwengu.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake,
na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake.
akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Ndio. Amekaa na nani pale? Si amesema tumeketishwa pamoja naye. Kashamaliza, kashafuta uadui uliokuwa unamnyima Mungu haki ya kwamba sisi tuwe nyumba yake. Wow. Now, sisi ni wana. Sifa ya mwana ni hii: hafanyi jambo kwa initiative yake mwenyewe. Na ndio maana Yesu alionyesha kwa mfano. Na alisema hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Watu wa Mungu, hatukuitwa tuwe wafuasi, tumeitwa kuwa wana. Na wanafunzi ndio wana. Na tumeambiwa tukafanye nini? Enendeni ulimwengu mote mkafanye nini? Tumeambiwa tukawafanye mataifa, yani tukafanye wanafunzi kutoka mataifa yote. Amesema tufanyeje? Tuwabatize, si ndio? Tuwabatizeje? Sasa ngoja niseme kitu kimoja. Sasa sisi tunafikiri ndio kishafikisha kwenye maji pale, unasema kwa jina la Baba chubui, unatoa. Kwa jina la Mwana unaweka. Kwa jina la Roho Mtakatifu ukasema umembatiza. No. Anajua maji, anajua jina. Amesema tuwabatize. Kubatiza ni kuzamisha. Anasema jina la Baba katika nature na character ya Baba, nature na character ya Mwana, nature na character ya Roho Mtakatifu, asili na tabia ya Mungu. Unamfanya mtu azame huko. Kwa hiyo mtu akiona anaona tabia ya Baba, anaona tabia ya Mwana, Roho Mtakatifu anaonekana. Anayajua maji, sio kwamba hajui. Wapendwa, tusilazimishe vitu. Ni kama ile inayosema usiniwekee maneno mdomoni au usisikie kitu ambacho sijakisema. Biblia haijasema kawabatize kwenye maji. Alisema hivi, kwanza alisema kilichozaliwa, mtu asipozaliwa kwa maji. Hakusema batizo kwa maji. Asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Na maji ni nini? It's a typology of neno la Mungu. Biblia inasema tumezaliwa si kwa mbegu iharibikayo, bali inayodumu hata milele, ambayo ni neno la Mungu. Na kwa neno hilo linatusustain. Kwa neno hilo linatukuza. Bishop alisema kama huduma imezaliwa kwa maombi inashikiliwa na maombi vile vile. Kama mtu amezaliwa kwa neno, atakuwa kwa neno vile vile, atakuzwa kwa neno vile vile. Lakini kama ulifuata mhemko, utaendelea na kuhemka kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nilitarajia kwamba kitu kinachojengwa kinakuwa, kinaongezeka, kinabadilika.
Nilikuwa nataka tuangalie katika ujenzi wake tuliko sasa hivi, anataka kutupeleka wapi? We need to migrate. Tunahitaji kuhama. Jana Bishop Kiriama alisoma ile neno la Hosea, anasema na tuendelee, anasema na tumjue Mungu, alafu akasema na tuendelee kumjua. Kumjua Mungu is progressive. Ndio ule mstari wa 6 anasema Mungu anapendezwa na rehema na kweli, na kumjua Mungu kuliko dhabihu na sadaka. Kwa hiyo kama unasisitiza matoleo kuliko kumfanya mtu amjue Mungu, you will be accountable kama alivyosema Apostle hapo. Baba Mungu, ninakushukuru. Umesema nasi kama ilivyokupendeza. Nimeruhusu tumie kinywa changu Baba. Najua ni mbegu umemwaga mioyoni mwetu, utaikuza wewe kwa neema yako, kama neno linavyosema, neno la neema yako lenye kuweza kutujenga. Basi maneno haya yakatujenge, yawe mbegu, yalete nuru, yalete mwanga. Maana ulisema giza, ulisema nuru itaangaza gizani na giza haitaweza kuiweza nuru. Kwa hiyo Mungu ndiye uliyeng'aa ndani ya mioyo yetu, kwa maana kwamba giza liko kwenye mioyo na nuru ni neno lako. Neno lako ni ufahamu, neno lako ni taa. Likamulike kwanza katika mioyo yetu. Nuru ya neno lako iangaze katika mioyo yetu kabla ya kuona mwangaza ama nuru ya jua, kwa jina la Yesu Kristo. Nakabidhi wote mikononi mwako, na mimi najikabidhi mikononi mwako, e Bwana. Sante kwa kunitumia, sante kwa kunena nasi sote, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini, na kila mmoja asema amen.